Imani aidha ya kanisani ama misikitini, lazima tuwe na hofu ya Mungu. Ukishakuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu, huwezi kufanya vitu ambavyo kwa sasa hivi kuna trending issue ya ushoga, na hiyo imekuwa ni mtihani mkubwa sana. Dini zetu zinatuelekeza kwamba unapofikia umri wa kuoa ama kuolewa, lazima mwanaume amuoe mwanamke na mwanamke aolewe na mwanaume. Ndivyo ilivyo vitabu vinavyotueleza. Lakini sasa hivi cha kustaajabisha, unakuta kijana wa kiume ama mwanaume anamuoa mwanaume mwenzake. Kwa kweli ukisikia zile dalili za kuelekea kiyama ndo hizi, ama mwisho wa dunia ndo hizi. Ni mambo ambayo hata biology inakinzana. Maanake tunasema siku zote opposite sex ndizo zinazofanya reaction. Sasa unapoweka the same sex hauwezi kufanya chochote. Hata huo uzalishaji, kwa maana kusema tunaenda kuongeza idadi ya watu katika ardhi, inakuwa haipo. Zaidi ni uchafu ambayo si katika maadili yetu, si katika imani ambazo tunakuwa tunaelekezwa katika imani zetu